Dunia ya sanaa ni iko huru, yani kila mtu anaweza kufanya chochote ambacho anahisi anachangia kwenye sanaa. Na kwenye videos tunajua mara nyingi video vixen wamekuwa ni watu ambao wako mstari wa mbele kuifanya video ipendeze, ionekane, na Harmonize atakuwa ni mchoyo wa fadhila kama akishindwa kusema kwamba Sophy alimsaidia kuipendezesha video yake ya Amelowa. That's why ikawa win-win situation kwamba Amelowa ikaenda na Sophy akaondoka na jina. Anaitwa Sophy Amelowa. Mnajiuliza yuko wapi? Mimi leo nimemtafuta, nataka tupige naye story, atuambie anaendeleaje, au amepata familia, mbona amekuwa kimya sana mtandaoni, vipi? So niko na Sophy hapa, lakini pia niko na Webline Computers, ndugu zangu wanahakikisha haya mambo yote mnayapata kiufasaha kabisa, lakini pia niko na ndugu zangu Mtash Motors kutoka pale Akachube Road, Makumbusho. And of course I have my very own girl, Sophy Amelowa.
Niambie.
Uko poa?
Niko poa.
Mbona unazidi kuwa children? Kwani goal ni nini? Wewe unataka uwe children maisha yako yote?
Ah, ujue kuwa children ni kujipenda eh. Watu wanachukulia kwamba children ni kwamba eti ni sijui labda ni yani sijui niiwekaje. Yani children ni mtu ambaye anajipenda, ambaye muda wote yuko smart, ana grow.
Yeah. Ana glow. Oh.
Kwa sababu unakuta mtu mwingine hajipendi, unakuta umri wake ni mdogo, lakini unakuta kali bibi. Umeelewa?
Okay.
Jitu lina ngozi ngumu, ngozi haina nuru, haina virutubisho.
Okay.
Utakuwa age go tu ndugu yangu, lakini kwa sisi tunajipenda.
Okay.
Mimi kiukweli children, yani nitaendelea miaka 1000 hata niwe natembelea kimkongojo, lakini
Wewe ni chill. Unaitunza vipi ngozi yako?
mi nalala muda mwingi, hunikuti klabu, hunikuti sijui wapi, yani muda wote ngozi yangu inapigwa na kiyoyozi. Ndio maana ukiniona muda wote ngozi kama unavyoiona kama ya mtoto mdogo.
Okay.
Watu hawalali, watu wanakesha, wanapigwa na jua. Sasa
Unatumia pombe lakini?
pombe natumia kidogo, sio sana, unaonja.
Lakini kwa kiwango.
Yani mi naonja, lakini ndo najifunza kwa sababu bado umri ule wa kunywa pombe kama watu wazima bado. Kwa mimi nakunywa pombe kidogo kidogo, najifunza.
Okay.
Yeah.
Weekend ratiba yako wewe inakuwaje?
Weekend napenda kupumzika, napenda kulala. Napenda kulala, sipendi tu kuwa nazunguka zunguka. Yaani kama ungekuwa ni mimi ningekuwa mtu wa kuzunguka nadhani hata tungekutana huko, lakini mimi ni mtu ambaye napenda sana kusleep.
Uko kwenye masherehe nini? Okay. So, kwanza tumeanza interview, hata sijakuuliza unaendeleaje ndugu yangu, hali yako na nini?
Namshukuru Mungu kama unavyoniona.
Mashallah.
Alhamdulillah.
Unaendelea vizuri ya?
Naendelea vizuri, siumwi, niko fresh kabisa yani.
Okay.
Yeah.
Tangu umetoka kwenye yale mashindano ambayo ulikuwepo bingwa, ya? Umekuwa kimya sana au zunguki zunguki sana mitandaoni pia hujawa hivyo kama ulivyokuwa mara ya kwanza. Ni nini ambacho umejifunza kuhusiana na maisha mpaka umeamua kuwa low key?
Cha kwanza mimi bwana mtandao umenifundisha vitu vingi sana. Yaani mtandao umenifanya nimekua zaidi. Ya, kwa sababu mwanzoni kwa sababu pia nilikuwa nafanya vile pia kutimiza ndoto yangu.
Okay.
Umeelewa?
Ambayo ilikuwa ni nini?
Ambao mimi napenda kuwa modo.
Okay.
Mimi napenda kuwa modo. Kwa sababu nina mwili mzuri, naweza kuvaa kitu nikapendeza.
Okay. Enga wenyewe wanasemaga.
Yeah. Nikasema hii ndo nafasi. Ndio maana nilipambania jina langu mpaka nimefika hapa. Nikaona sasa nishapiga makelele sana, nishafanya fujo sana. Kuna kipya gani? Hakuna kipya. Alafu kingine nilichokuja kukiona, watu wengi sana sasa hivi wameona mtandao ndo sehemu ambayo ya kuonekana. Kwa sasa nikasema mbona inakuwa hivi tena? Kwa nikaamua tu niachane na hivi vitu kwa sababu kama brand tayari ninayo.
Okay. I like that.
Kubali kataa.
Yeah.
Yeah.
Brand yako unaiona imekuwa kwa ukubwa ule ambao ulikuwa unautazamia au kuna namna, kuna sehemu unaona kama imekwama?
Kwanza niseme nimshukuru Mungu. Mpaka sasa hivi Sophy Amelowa, yani ukimuuliza mtu Sophy Amelowa anamfahamu. Haikukua kivile ambavyo ni kubwa kama watu wengine, lakini niko kwa wastani, yani ukimzungumzia video vixen Sophy Amelowa, yani ukizungumzia ma video vixen huwezi ukamkosa Sophy Amelowa. Kwa hiyo niko kwenye level ambayo nazungumzika.
Okay.
Yeah.
Bei yako ya kufanya video Ilipanda baada ya kufanya video na Harmonize, bado imepanda vile vile au kuna namna tu una support good music unaweza kutokea kwenye video yoyote?
Kwa sababu mimi mwenyewe nimesapotiwa. Ikitokea kusupport tuna support. Ikitokea masuala ya hela pia tunazungumza masuala ya hela. So unadhani sio kila video unayoweza kushoot ni kwamba unalipwa, ni uongo. Sometimes wenyewe tunaomba kwamba naomba ni shoot kwenye hiyo video. Kwa hiyo ukishaomba huwezi kulipwa. Inatokea kufanya tu bure bila malipo.
Okay. So ikitokea mtu kama anataka kufanya video na wewe kwa haraka haraka, bei ya chini kabisa unahitaji shilingi ngapi?
Nisiwe mnafiki. Leo acha niongee. 500,000.
Hiyo ni bei ya chini ya kawaida.
Ya kawaida. Kwa sababu wengi, unajua kwanza mimi nimekuja kuchukulia, yaani watu wengi, ndio maana mimi nimeshoot video chache. Kwa sababu watu wanachukulia wenzao poa poa tu kwamba yule ana shida ya kuonekana kwenye TV. Umenielewa? Yule ana shida. Of course labda kweli nina shida ya kuonekana kwenye TV ama kuendelea kukuza brand yangu, lakini sasa inategemea unashoot na nani. Ndio maana nimekuambia kuna watu unaweza ukawaripisha na kuna watu ambao huwezi kuwaripisha. Mimi kiwango cha chini kabisa kufanya video shilingi 500,000.
Na 500,000 ni kwa msanii yupi ambaye ni hawa kina Diamond, Harmonize na nini, au ni kwa msanii ambaye ndo anachipukia naye?
Msanii yoyote akitaka kushoot na mimi, mimi siangalii kwamba wewe brand yako iko wapi, uko juu, uko chini, uko katikati. Mimi ninachoangalia nataka tufanye kazi. Mimi naamini wewe unafanya kazi, si ndio? Ukishafanya kazi mwisho wa siku ile kazi si lazima itakulipa.
Itakulipa.
Mwisho wa siku wewe ukishajipata, unajua mtu anaweza, yani mtu unaweza labda ukamwamini. Okay, mimi sina hela, lakini kazi yangu ikitoka ikafanya vizuri, nitakulipa.
Nitakulipa.
Lakini mtu akishafanya kazi vizuri, humpati tena.
Okay.
Kwa sasa mtu unachoamua kufanya ni bora nilipe tu hela yangu.
Okay.
Iende kazi yako, haijaenda mimi fungu langu liko pale pale.
500,000 unaona kama ni pesa kidogo sana. Kwa nini umeamua kuweka 500,000?
Oh, safi. Kwa sababu gani? Unajua, mimi sitaki kuwa mnafiki. Mimi sio mnafiki. Mimi vitu vyangu ni viko real. Kwa sababu nikikwambia sasa hivi hakuna video vixen ambaye anaweza kalipwa hata shilingi milioni 1.
Really? Mbona wanasema laki milioni 5 au milioni 3?
Of course. Hakuna. Niletee hapa video vixen ambaye analipwa milioni 5.
Mbona uko sure sana na hili jambo? Kuna kitu ambacho unaweza kututhibitishia?
Mimi ndo nakwambia kwa sababu mimi sinafanya hizi kazi.
Okay.
Yani sio za muda mrefu lakini nimeingia kwenye hiyo kazi, nimeona. Ni sio kazi ambayo inaweza ikamfanya mtu akawa mtu.
Haithaminiwi.
Of course. Yani mtu ukishakuwa video vixen, yani mtu anakuchukulia kama, sorry kama nitakosea, yani kama muuza baa ama sijui, yani unakuwa ni mtu ambaye hauna thamani. Mtu tu anaweza kukwambia njoo tushoot na 50,000.
Umewahi kushoot video kwa 50,000?
Sijawahi kushoot, ni bora nishoot bure. Yani ni bora nifanye kazi bure. Au uniombe Sophy nataka tushoot, nitakupa nauli na hivyo, lakini sio uniambie kwamba eti njoo tushoot. Unajua hao wasanii mwisho wa siku wanaambiana. Umenielewa? Wanaambiana kwamba yule mpe 20,000 tu.
Yule mpe 50,000. Ah.
Anakuja.
Ni tukio gani lilikukuta kwenye hizi shughuli zako za uvixen ukasema vixen tunadharauliwa, yani kwa hicho ulichofanyiwa?
Vitu vingi, vitu vingi sana, kwa sababu mwisho wa siku na mtu unajitahidi kadri ya uwezo wako kufanya kazi vizuri, kupambana watu waone kwamba umenielewa? Lakini mwisho wa siku umeona hata ile video niloshoot ya Harmonize, nimeshoot, nimepambana, lakini mtu mwingine anakuambia mbona umejichetua sana?
Eh?
Mbona umejichetua sana?
Si, videos ndio ilikuwa inataka hivyo lakini.
Ye hajui kama video inataka hivyo. Labda yeye anavyodhani mtu mwingine unavyofika tu kwenye video unaanza kufanya mwenyewe unavyojua.
Unaanza
Lakini sio hivyo.
Unapewa maelekezo.
Unapewa maelekezo, bwana video inataka hivi hivi. Na uzuri au ubaya, mimi ile video sijai kufanya hata mazoezi.
Ilikuwa ni freestyle.
Mimi nimepigwa tu simu, njoo shoot. Mimi kuvaa kwenda kushoot. Sijui naenda kushoot nini. Lakini kwamba mtu aangalie talent. Yeye anachoona kwamba wewe umejichetua sana. Kwa hiyo hicho ni kitu ambacho kinaniumiza.
That's bad.
Kwa sababu mtu anavyosema unajichetua alafu anapenda kitu chako ulichokifanya ni sio kitu kizuri.
Yeah, sure.
Kwa nini mtu usimwambie umefanya vizuri?
Umefanya vizuri.
Why useme kwa nini umejichetua? Sometimes unakutana na changamoto kama hizo.
Chuki haijengi, ya?
Yeah, of course, chuki haijengi.
Niambie, watu wengine wanadhani kuna kipindi ulikuwa unasema unatafuta mume mwenye pesa na nini, afu ukawa kimya tena. Sasa watu wengine wanadhani labda Sophy alikutana na mwanaume mwenye pesa akamweka ndani akatulia kimya.
Hapana.
Bado hujaolewa.
Bado sijaolewa. Mimi bado mdogo.
Una miaka mingapi sasa hivi?
Kama 12.
Sophy, unakuwa kwa kurudi nyuma.
Kwani watu wanakuwaje?
12. Hebu be serious bana. Hii interview ya serious. 12. Miaka mingapi?
12.
Okay. Uko kwenye mahusiano?
Unataka nikwambie miaka yangu kwanza kabla tujaingia kwenye mahusiano?
Yeah. Yeah, niambie. Like serious.
Age go.
Age go.
Bwana mimi sitaki.
20 ngapi? 26 eh?
No, mimi nimezaliwa leo, acha niwaambie ukweli watu. Mimi nimezaliwa 99.
Ah, mdogo sana. Still mdogo.
Yeah.
99? Unajua mimi najuaga umezaliwa labda 93 huko 94.
Labda tu unajua maisha yanakufanya unakuwa mkubwa.
Yako yamekufanya uwe mkubwa zaidi.
Mimi yani mimi maisha yamenifanya niwe mkubwa na mimi siukatagi ukubwa. Yaani wewe ukinichukulia mkubwa, mzee, bibi, mimi napokea.
Au children.
Yaani hivyo vyote wewe unavyoniweka kwenye level ambayo
Lakini ni mdogo, 99 ni mdogo sana.
of course, lakini sasa mimi sijichukulii kama ni mkubwa. Ukiachana na masiara yote, yani mimi sijichukuliagi kama ni mkubwa. Mimi yes.
Kama mdogo. Okay. I got you. Tuendelee tu hapa.
Tunaongea mpaka nasahau.
Okay, unajichukulia kama mkubwa.
Mimi najichukulia kama mkubwa kwa sababu mimi nina majukumu.
Okay. Una majukumu gani, Sophy? Una mtoto?
Sina mtoto, lakini kuna watu ambao wananiangalia. Yaani leo nikidondoka, yani watalia mpaka nyumbani.
Nyumbani? Mama eh?
Yaani hata ndugu pia.
Okay.
Sio mama tu. Yaani wengine sisi kwetu tunaangaliwa yani kama jicho. Yaani ukinifinya mimi, yani kuna mtu mimi akikuona unanifinya, anaweza akakutia hata kisu cha shingo.
I feel you. Kwa sababu anakutegemea.
Sisi tuna familia zinatutegemea, tunahudumia familia zetu, zinaishi vizuri, tunasomesha. Lakini mtu anavyokuchukulia, mi ukiniweka kwenye, mimi ukinijudge, unajua watu wanapenda sana kujudge watu. Yule hivi hivi, mi it's fine kwa sababu mi sina jipya yani. Mi sina jipya yani, sina tusi jipya, sina kejeli.
Umetukanwa mpaka umezoea?
Mi tokea nakuwa, yani tokea mi niko shule.
So imefika stage unaona watu kukubully mtandaoni ni sawa tu.
It's fine. Mi naona kama ni sawa.
Haiko sawa. Naona kama wanakuharibu sasa akili yako.
Mi hawezi kuniharibu. Yaani mi nishafika level mtu huwezi kuniharibu akili yangu. Mi nimekuwa sana kiakili kuliko umri, kuliko mwili, kuliko kila kitu.
Okay.
Yaani akili yangu imekuwa kubwa sana.
Okay.
Kwa hiyo mimi yani siogopi. Unaelewa? Yaani mimi ni mtu ambaye siogopi kitu. Wewe tukana, sasa ukinitukana hainipunguzii wala haikuongezei.
By the way, kuna kitu najifunza hapa. We ni mdogo sana. 99 ni kama miaka 20 na ngapi huko? Yaani ni mdogo. Nawaza jinsi ulivyoingia kwenye hizi hustling na nini na nini. Wewe ukipicture mwenyewe maisha yako, ulikuwa unatamani labda uolewe ukifika umri gani?
Kuolewa bwana hakuna umri. Kuolewa hakuna umri kwamba eti nikifika miaka sijui 30 nikifika no. Yaani kuolewa ni kuamua. Mimi mbona niko yani kwa umri wangu nafaa kuolewa.
Okay. Okay.
Sasa kuolewa hakuna umri. Kuolewa ni wewe kuamua au ni bahati wanasema. Kwa hiyo mimi nadhani bahati yangu bado haijafika. Ikifika inshallah nitaolewa.
Una akili kubwa sana na nafikiri interviews baadhi ambazo nimeziona za kwako zilienda kwa namna ambayo wewe ulitaka ziende, lakini akili yako ni kubwa kuliko ambavyo watu wanadhani pengine. Umeongea kitu cha muhimu sana kwamba unategemewa nyumbani.
Yeah.
It means unatafuta maisha mwenyewe.
Yeah.
Pindi uliposema unahitaji kuingia kwenye mahusiano na mwanaume mwenye pesa, ulikuwa unamaanisha?
Sometime nyinyi bwana, nyinyi waandishi mnapendaga sana wanasema content. Umenielewa? Kuna mwingine hataki interview yake iwe, anataka tu mfanye mahojiano kama hivi, na mwingine anataka content.
Unaelewa? So tunaenda sisi ni talent. So talent unatakiwa kuishi maisha yani unabidi uishi maisha kama hivyo.
Unabadilika badilika.
Kwa hiyo ikitokea kujichetua tunajichetua. Ikitokea kufanya interviews nzuri tunafanya.
Ndio.
Kwa sababu watu wengi wanapenda talent, watu wengi wanataka mambo yao yaende. Na sisi pia tunataka kwenda vile vile.
Okay. Win-win situation.
Yeah.
Niambie, nimeona ulipost picha ya Paulah na Marioo, yes, ya ujauzito ule.
Na Marioo, yeah. Yeah.
Ilikuwaje kwanza ulivyoziona zile picha, nini kili click kichwani kwako?
Kwanza nimependa sana. Hongera sana Paulah kwa sababu ameweza. Yaani ameweza kwa sababu mi Paulah ni shabiki yake muda mrefu. Kwa hiyo nilikuwa naona yani watu wanavyomshambulia. Oh, sijui hajatulia, sijui nini, sijui nini. Akaamua yani akafanya kitu kwamba okay, ngoja niwaonyeshe kwamba mimi ninaweza, alafu sio mtu huyo ambaye
Mnamwaza nini?
unajua watu wengi wanapenda sana kujaji, ndio maana kama nilivyoongea mwanzo, watu wanapenda sana kujaji watu. Kwa hiyo wamemjaji binti wa watu akasema okay, nyinyi mnanijua mimi.
Let me prove you wrong.
Kitu hicho nimependa kiukweli, mpaka leo sijafuta ile post.
Nimeiona leo actually.
Nimeposti muda mrefu. Yani nimependa couple yao, alafu couple
Unaipenda couple yao?
sana.
Umewahi kuzungumza na Paulah kwa namna moja ama nyingine au kukutana naye? Maana umesema ni shabiki yake.
Niseme mnafiki, sijawahi kuonana naye, sijawahi kuzungumza naye chochote. Ila tu mimi ni shabiki kama mashabiki wengine. Yeah.
Unajua neno lako la kusema mimi ni children lilitokana na mamake. Ulikuwa unasema mamake age go we children.
Yeah.
Mamake mmewahi kukutana?
Mamake nishawahi kuchat naye. Hata hapa nikikuonyesha nina DM tunachat.
Mlikuwa mnachati like unamuomba msamaha au?
Yeah. Nilikuwa namuomba samahani.
Okay.
Akani, yani ni mtu poa. Alafu huwezi amini nilivyomtext hakuchukua hata raundi. Akanijibu. Niambie, tukachati mpaka leo na sikuwahi kufuta.
Okay.
Yani kwamba mimi ni binadamu. Kwa hiyo yeye anaelewa nadhani masuala ya industry, ndio maana hata kujudge na akanielewa. Na nilipanga hadi appointment tuonane.
Ah, that's good.
Yeah.
Okay.
Yani nikaona haitoshi msamaha kwenye simu, nataka nimuone. Tumalize tofauti zetu kwa sababu watu tunakufa. Kwa hiyo nikaona huwezi jua mtu wewe unaona kwamba umetrend, mwingine anaishi nacho kitu moyoni.
Alafu kumbe umemuumiza.
Yeah.
Okay. Nini kilikufanya, ni kipindi gani hicho ambacho ulimtafuta kusema tufute hizi tofauti?
Nakumbuka nilimtafuta kama sio mwaka jana, basi mwaka jana. Na no. Mwaka huu.
Mwaka huu.
Mwaka jana, si mwaka, kitu kama mwaka jana kabla sijaingia masuala ya bingwa bingwa, nilishamtext.
Ah, bingwa. Okay.
Alinijibu na nilimuomba samahani, akanielewa.
Kwa yashaisha sasa hivi.
Nadhani imeisha kwa upande wake, ndio maana hakuwahi kuliongelea.
Okay. So unatarajia kupata mtoto hivi karibuni? Naona ulivyofurahia ile nikasema Sophy au anataka ajifungue na yeye, anataka apate ujauzito na nini?
Kupenda kitu sio kwamba unataka kufanya. Yaani ameni inspire. Sio kwamba ni
Amekuinspire. Kukuinspire.
kuni inspire. Jamani.
It's okay, wanaelewa.
Ehe.
Sio lugha yetu ya.
Sawa, hivyo hivyo, ameni inspire.
Amekuinspire, amekutia moyo kwamba inawezekana, ya?
Amenitia moyo. Amenitia moyo. Kwa nimependa kile kitu. Yaani nimependa kwa sababu mimi nimejifunza kitu. Yaani mimi nilichojifunza usimjaji mtu. Mimi siwezi yaani mimi simjaji hata nikimkuta mtu yoyote barabarani, simjaji. Yaani hicho ndo nilichofunzwa zaidi.
Okay.
Yaani usimjaji mtu kwa kumuona, kwa kumsikia. Mwache tu yani mtu alivyo. Usijaji mtu eti no. Ni mbaya kwa sababu wewe unamjaji mtu. Wewe ushawahi kukaa ukajitathmini kwamba wewe ni msafi? Wewe unafanya vizuri? Si bora hata yule anafanya vitu vibaya afu vinaonekana. Ogopa sana mtu ambaye anafanya vitu vyake low key lakini ni hatari. Ni bora hata leo Sophy kaalisha pale barabarani wanajua yule ni mjinga, ana haki ya kufanya.
Anaweza taka saidika sana anaonekana.
Yeah, ehe. Kwa sasa mimi nimejifunza vitu kama hivyo kwamba Usimjudge mtu.
Ikitokea unapata mtoto, unatamani kupata na mtu maarufu kama msanii na nini?
No.
No?
Hapana.
Kwa nini?
Sitaki.
Kuna nini ambacho kiko kwenye watu maarufu ambacho unakiogopa?
Sijawahi kudate na watu maarufu. Nisiwe mnafiki. Ukweli wa Mungu, yani kwa sababu wananiogopa.
Utaongea.
Watu maarufu wananiogopa kwa sababu mimi nishawahi kutongozwa na watu maarufu. Ukikutana naye labda ndo mnataka mtu au mtu anakutongoza, akishakutongoza anaanza kukwambia hivi, Sofia, uko serious?
Amini.
Utanipenda kweli? Sasa mimi ukishaanza hivyo naona tayari ushanijudge.
Unaacha?
Naacha. Yaani kwa nini useme kwamba nitakupenda? Why wewe kinachokuogopesha ni nini? Kwamba unahisi mimi siwezi kumpenda mtu? Kwa hiyo unakuta naachana navyo. Pia wasanii wanakuwa na vitu vingi, yani mambo mengi, wana wanawake wengi kwanza, wana vitu vingi, wanakuboa. Alafu mimi ni mtu ambaye napenda sana kurelax. Yaani moyo wangu uwe na amani muda wote. Mimi sipendi kukaga roho juu juu, pressure pressure. Hapana, kwa sababu mimi nina vitu vingi kichwani, nina majukumu yangu. Sasa ukinimix na masuala hayo ya stress za mapenzi, huwaga nasema siwezi. Kwa hiyo ni bora nitafute tu mtu low key kajificha zake huko, mambo yanaishia huko huko.
Yeah, naona. So ni video gani nyingine ambayo, I mean wimbo ambao unaupenda unatamani hata ungekuwepo kwenye hiyo video?
Nyimbo zipo nyingi. Kwanza napenda nyimbo ya Moko na Alikiba.
Mchuchu?
Yeah.
Oh, I like that song too.
Yani naipenda vibaya mno.
Na mimi naisikiliza kila asubuhi, huwezi amini.
Yaani wewe sio kila asubuhi. Wewe kila asubuhi, mimi kila muda.
Yeah.
Pia nyimbo ya J, no.
Jay Melody Baridi pia nimeona umeiposti sana.
Baridi, lakini ndio hivyo. Mimi napenda nyimbo nyingi. Ila ukiniambia kwa sasa hivi Mchuchu na nani huyo? Marioo na Willy Paul Mkenya yule.
Ah, umeisikiliza na ile tayari?
Tayari na challenge nishafanya ndugu yangu.
Ah, Sophy umenishinda. Ndugu yangu umenishinda. So ikitokea kuna nafasi ya kukaa kwenye video, uko tayari kwenye hizo video?
Yeah, niko tayari.
So ni Mchuchu ya Moko na Alikiba na hiyo ya Willy Paul na Marioo. Okay.
Yes.
So ndo hizi ngoma unazosemaga unaomba kutokea mwenyewe ndo kama hizi?
Hapana. Mbona sio, yani si unatokea tu kama ulivyoipenda. Na mimi ndo nilivyoipenda hivyo. Sio kwamba
I mean, mimi nasema kutokea wewe kama video vixen.
kutokea mimi yeye anapenda. Unaomba sometime. Inafika time unaomba. Sio wote unaoona eti kwamba wamelipwa. Hapana. Watu hawalipwi.
Okay, wengine wanaomba wenyewe kukaa.
Wanaomba, mwingine tu ndio hivyo, labda hata kama ametafutwa, lakini sio pesa ambazo tunalipwa watu wanavyoongea kwamba tunalipwa mamilioni. Hapana. Yaani ukilipwa milioni hata, yaani ukilipwa hiyo hata milioni 1 ise,
Umefanya kazi kubwa.
we ni special. Una kitu.
We pesa yako kubwa sana ambayo umewahi kulipwa kwenye hizi mambo ni shilingi ngapi?
Oh, kusema ukweli shilingi 500,000.
So Amelowa ulilipwa 500,000.
Yeah.
Ni lakini I can understand kwa sababu ni pesa ulioitisha mwenyewe kwamba mimi pesa yangu ni hii.
Hapana. Yaani nikwambie, sio kwamba mimi ni pesa yangu au mimi sio kwamba nilisema nitakuwa video vixen. No. Mimi yani kama Zari, nimelala tu, simu iliweza kupigwa saa 10 usiku. Natafutwa. Saa 10
Alikutafuta direct?
Director ye mwenyewe.
Harmonize? Wow.
Yani ali choose kwamba aliletewa wasichana kadhaa, akasema namtaka huyu.
Ah, okay.
Kwa akanitafuta. Nakumbuka nilienda nilifika, imagine unatafutwa saa 10 mpaka saa 6 ya mchana unafika location.
So wewe ndio ulikuwa unasubiriwa.
Nasubiriwa mimi.
Hiyo ni kubwa lakini.
Kwa hiyo nilipofika pale, yani huwezi amini hatukuongea hata sijui nini, nilipofika pale, yani yeye mwenyewe aliona nimefanya kitu kizuri, nilijitahidi, yani acha tu kwenye video vile tu wakati tunafanya kazi, aliona kweli niliona kitu hapa.
Yes. So hakukuuliza unataka shilingi ngapi?
Kwa hakuniulizaga. Aliingia mfuko, aliingia kwenye gari akasema hongera dogo. Ndio tukaachanaga hapo.
You mean 500,000 ndo alikuwa anakupa hongera kwa kazi? Okay, I'm trying to figure out.
Mbona ume kama ume how
No, mimi najua for real, hii sasa si fake. Mimi najuaga ma video vixen wanalipwa milioni 3 sijui. So wanasemaga kwenye video, kwenye interviews.
Sijui inaweza kaa ni kweli, lakini
Au pengine kwa sababu wewe ndo unaanza labda.
sio kwa sababu tunaanza, hata tuliowakuta kwenye game.
Wanalipwa hivyo hivyo.
Ah, bwana wewe. Sio kwamba eti nawakandia ama ni kazi nzuri, lakini watu ndo wanaifanya kazi yetu inakuwa mbaya. Kwa sababu sasa hivi mtu tu msanii anaweza kamchukua mtu tu kapendeza, kapaka kilosheni chake, kang'aa, kako simple simple, kasichana kakivuta, kakiweka modo, kakafanya vizuri. Umenielewa? Kwa mwisho wa siku kazi inakuwa kumbe hata mimi naweza.
Ya kawaida.
Yaani hata wewe sasa hivi.
Ah, sema mimi siwezi.
Ndo nakwambia.
Mimi siwezi.
Ndo nakwambia.
Hiyo video itaungua.
Haiwezi kuungua. Kwa nini iungue?
Ah, siwezi. Mimi nitafanya tu interview nyie mkifanya video.
Huwezi. Lakini sasa nasemea kwa sasa hivi wasanii wanavyofanya. Yaani wanachukua tu mtu wa kawaida, hawaangalii kitu bora.
So hicho ndo kinachowaumiza nyinyi.
Kwa sababu mtu mwisho wa siku kila mtu amekuwa modo. Kila mtu. Mtu tu demo wake kamuona ni mrembo, kesho kamweka kwenye video.
Inawanyima nyinyi ugali.
Inatunyima sisi ugali. Kwa mwisho wa siku kwamba wewe unalenga nini? Kuna watu wenzao wanafanya hata bure. Ndo
Kuna video umezikataa hapa ulipokaa kimya kimya?
nyingi.
Video gani kama ambayo ulitakiwa uwepo ukaona napisha mambo yangu?
Nyingi ni wengi wanakuwa ni underground.
Okay.
Wengi ndo wanakuwa hivyo.
Unazikataa hizo kwa sababu na wewe unataka ukuze jina pia.
Nishafanya sana na underground, lakini mwisho wa siku hawaku respect. Unajitoa. Sometimes unafanya mtu kumsaidia tu, lakini haheshimu muda wako, baadaye hata yani ilikuwaje, ulimpataje? Hata anajua yeye mwenyewe atavyozungumza.
Okay.
Kwa hiyo mwisho wa siku nikasema acha tu.
Inaonyesha wazi kwamba hizi mishemishe hazikupi pesa hiyo unayohitaji.
Haiwezi, yani inakupa tu hela ya mboga, hela za kawaida, lakini sio biashara ambayo ikakufanya leo watu wakakuheshimu kupitia video vixen.
Haikulipi hivyo. Hivi ukiwa mbali na mitandao ya kijamii na nini, huwa unafanya issue gani nyingine ili kujiingizia pesa?
Oh, mimi na vitu vingi vya kufanya. Vitu vingi siwezi kuvizungumzia. Mimi nimekwambia vitu vyangu mimi ni low key sana. Yaani mimi nina vitu vingi vya kufanya vya kuniingizia hela. Tofauti sijui hata na watu wanavyodhani.
Okay.
Yeah. Nikikaa ndani, yaani na vitu vingi vya kufanya.
Okay. Okay. Hivi ukiwa unatoka, like unataka kutoka kwenda sehemu, ni nguo aina gani ya nguo ukivaa unakuwa comfortable?
Napenda sana kuvaa vinguo simple simple yani. Nikae tu, nikae sexy sexy.
Vinavyoachia achia mwili.
Yani napenda, yani sipendi nivae kitu kinishike sijui. Yani mimi umeniona hapa, yani hapa naweza kwenda sehemu yoyote. Ndio niko hivyo, yani sina na wapi sasa?
Sehemu zingine uingii hivi so.
Wapi mfano?
Unaenda sehemu ambazo zinaendana na mavazi ya?
Kwani kuna sehemu zinaendana na mavazi?
Sasa wewe utaenda ofisini kwa mtu, tuseme unaenda BASATA pale, utaenda hivi?
Sasa si ushasema BASATA.
Sasa si ndio ofisi inazosema.
Ndio kama hivyo, lakini mi nikiitwa kama sehemu kama hizo official ndo nitaweza kuvaa like
Lakini unakuwa uncomfortable, yani haupendi kuvaa.
ya sipendi.
Okay.
Yani leo mtu unajua watu wakikuta umevaa gauni mpaka chini linaburuzika na huyu ni Sofia.
Kwanza wanakuwa kama wamekufananisha yani.
Imekuwaje? Kwao tunaishi kutokana
Unaamini hiyo ndo brand yako ya?
hapana. Kukaa uchi ni bland.
Kwani unakaa uchi? Si umesema unavaa nguo simple.
Sasa si watu ndo wanavyosema mimi nakaa uchi.
Ah, wanasema hivyo?
Yeah.
Okay, mimi siwezi kusema hivyo.
Lakini kuvaa mi napenda kuwa comfortable. Yaani mimi kitu niwe wazi wazi ndo unakuwa nasikia raha.
Okay. Imekuwa njema kupiga story na wewe. Nafikiri nitarudi tupige story zaidi na zaidi kwa sababu nimependa mindset yako. Kumbe kuna namna ukikaa ukitulia unaongea vizuri kabisa.
Hey, sasa unajua ndo maana nimekuambia watu wanataka kwenda mjini. Kwa mwisho wa siku sisi tunafanyaga vitu ambavyo vya kwenda mjini. Lakini tukipata chance kama hizi za kupiga interview nzuri tunachapa.
Okay. So watu watarajia nini? Umekaa kimya muda mrefu sana, Sophy.
Vitu ni vipo vingi. Vitu vipo vingi. Unajua watu tu wakae. Mi na talent. Mi ni talent. Yaani wasubirie vitu vingi.
Yeah, I can see.
Yaani unashangaa tu nipo Naweza nikawa mama mkulima, naweza nikawa sijui nachunga ng'ombe. Yaani vitu ni vingi.
Ah, ng'ombe uchungi ng'ombe gani sasa?
Nachunga. Mimi nachunga ng'ombe.
Umewahi chunga ng'ombe?
Kwetu tuna ng'ombe.
Kwenu si Tabata huko jamani.
Sasa Tabata kwani hawachungi ng'ombe?
Wewe Sophy.
Sisi tumetoka mikoani.
Ah, okay. Ah, Mbeya. Okay. Mimi mwenyewe Mbeya.
Si mimi ukija kunioa lazima uje na ng'ombe 20.
Kwa sababu zinaenda kukutana na ng'ombe wenzake.
Uje na ng'ombe 20, sio unakuja. Yaani bora kwetu usije, bora usije na hela.
Ila uje na ng'ombe.
Ng'ombe wa kutosha.
Ukijiangalia wewe ng'ombe ambazo zinakufaa kabisa ni mtu anakuchukua ni ng'ombe ngapi?
Ng'ombe 1000.
Ng'ombe 1000 nyingi sana.
Ni kweli. Sasa nikwambie sisi kule tunakuaga kuna mabibi, kuna mababu, kuna wajomba, kuna nini.
Ng'ombe 1000?
Kila bibi ana ng'ombe zake, mama ana ng'ombe zake, shangazi. Umeelewa? Sasa na kama kwetu ukienda kuoa kisichana kidogodogo ndo lazima upigwe vitu kama hivyo. Lakini ukikutana
Ah, ambacho ndo wewe sasa. Okay.
ukienda kukutana na mabibi kule hata bule unapewa. Yaani kwetu sisi ukishafikisha makabila, yani kila mtu na kabila lake. Unakuta sisi kabila letu ukishafikisha labda miaka 30 wanaona kwamba
Mzigo.
ondoka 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 katafute mume.
Kwa wewe bado uko kwenye ng'ombe 1000.
Bado sana.
Sema 1000 hazifiki, labda 50 hivi. 1000 nyingi Sophy.
Sasa wewe ndo unapanga.
Kabila gani? Si Wanyakyusa, Wanyakyusa mimi nawajua, tumekaa nao sana.
Sasa ndo kama wewe kama unawajua Nyakyusa.
Sawa bana, kama unataka kumuoa Sophy, ng'ombe 1000 andaa. Sophy ndo huyu. Kama unavyoona mtoto mweupe kabisa. Ng'ombe 1000 mwenyewe anakuambia. Sophy, chochote ambacho unataka watu wakijue kutoka kwako, wajiandae nacho, mashabiki zako.
Kwanza watu wajiandae na vitu yaani wajiandae kama nilivyokuambia, watu wajiandae kwa lolote. Maana mimi sieleweki. Yaani leo umenikuta kwenye video vixen, kesho utanikuta kwenye movie, kesho
Hivi Lamata hajakutafuta Lamata?
Lamata
Au ushajaribu kumtafuta?
shapambana sana kumtafuta Lamata.
Ongea naye hapa, anaweza akakusikia.
Lamata anajua sana haso zangu. Yaani nishamtafuta sana Lamata. Yaani mimi nishafika hadi ofisini.
Ushakutana naye face to face?
Hapana. Hiyo ndo ilikuwa mtihani.
Unajua Lamata ni rafiki yake Kajala. Ongea vizuri na Kajala. Si ushamuomba msamaha ameisha?
Ndio maana nikamwambia lazima yule nimtafute.
Tafuta.
Nitamtafuta. Lakini haijalishi kuwa na urafiki na yeye. Mimi yani nitamtafuta tu kwa upande wangu.
Kwa sababu si una kipaji. Si unaweza kuigiza au?
Kipaji umekiona wewe rafiki yangu.
Hao wote wanaweza kukiona. Unajua watu wanashindwa kuelewa kitu kimoja. Wewe unaweza ukawa unafanya kazi nzuri sana lakini umekaa unasubiri watu wakutafute. Haiko hivyo. Haso tafuta, watu ndo wanasema okay, kumbe huyu ana juhudi pia na kipaji, hem tumpe.
Unatafuta, unajua mtu kukweli. Mimi mtu kunielewa ni ngumu.
Okay. Kwa nini?
Yani mtu yani mimi kunielewa inakuwa ngumu kwa sababu ya lifestyle naamini ninayoishi na ambao niliishi.
Kwa nini?
Nyuma kabla sija labda Sophy Amelowa, kuna lifestyle nimeishi ambayo kwa mtazamo inakuwa sio nzuri.
Ambayo ni mbaya. Okay.
Mwisho wa siku sasa ile lifestyle unajua sasa ukishapata kinamna fulani watu chuki zinakuwa nyingi, watu wanakushambulia. Kwa sasa mwisho wa siku kupata ile kitu ambacho labda mfano ndio hivyo matangazo ama mtu kukuamini kwenye kitu chake kama kile kikubwa, jua kali ni kubwa inaangaliwa na watu wengi.
Sana.
Kwa kukuamini hivi Sophy analala kweli huyu? Mimi nishawahi kuulizwa kitu kama hicho, hivi unalala?
Kwamba wanaona unakesha ba.
Labda na si wewe unakesha ulale. Lakini huwezi amini mimi ni mtu ambaye nalala.
Huwezi amini mimi ni mtu ambaye silali.
Unaona sasa? Mimi nalala. Yaani mimi nalala. Nalala sijui nikwambie kitu gani.
Means unapumzika kwa wakati na nini?
Yaani mimi nalala, nina uwezo wa kufikiria vitu vingi na nina uwezo wa kufanya vitu vingi. Yaani nina muda wa kutosha. Lakini sasa mtu akishaona lifestyle yake, hii ngoma inakesha. Hii ngoma haiwezi kufanya kazi. Lakini mimi naamini time tu.
Na unajutia hayo maisha uliyoyaishi.
Sijawahi kujuta. Yaani mimi nilipotoka sijajuta. Yaani kadri ninavyokwenda ndo huwa najifunza. Unajua kujuta ni kwamba umeishi maisha ambayo sio ya kwako. Lakini mimi naamini nimeishi maisha yangu ambayo ni mimi mwenyewe nimeishi, sio mtu. Kwa hiyo nasema sijuti, ila inabidi ni change. Yeah.
Na you going through changes and ndo unaendelea kubadilika.
Ndo naendelea kubadilika. Yaani nimeshabadilika, naamini. Nimebadilika sana.
Nafikiri wakiona hii interview watagundua jinsi gani umebadilika. Mimi mwenyewe nimeona changes kupitia hii.
Wataona, mwenye kuona ataona, lakini mwenye kutokuona, tunajua macho, kila mtu ana macho yake.
Amini wataona Sophy. Naona umepigwa na vitu vingi vizito mpaka uamini kama watakuamini.
Nimepigwa na vitu yani ni vikubwa. Sometime unatuona hivi tumepigwa, yani umepigwa mtu mpaka unasema ah! Lakini sisi wengine bwana tumeumbwa na mioyo ya ujasiri sana.
I feel it.
Mi ni mtu ambaye nimeumbwa, mi ni msichana lakini nimeumbwa na moyo wa kiume.
Wa kiume.
Yaani mi naweza kupambana na changamoto yoyote, iwe ya kiume, iwe ya kike, iwe ya nini, mi naweza kupambana nayo.
Yeah. I feel you kwa sababu naona tumezungumza before tuanze interview, so I know itakuwa sawa tu. Hii ni bongo ambayo keki kubwa sana, kila mtu anakata kipande chake.
Of course, na ni jambo la heri, tuombe Mungu.
Uzima na kheri.
Inshallah.
Itakuwa sawa tu bana.
Inshallah.
Hivi Instagram ni Sophy?
Instagram natumia official Sophy Amelowa Children Inter.
Sio Sophy underscore Amelowa underscore official.
Sophy underscore official Amelowa official.
Amelowa. Yeah.
Yeah.
Official ina L moja maana nimeona account nyingine.
Watu ni wengi. Yani I say kila mtu anatafuta ugali.
The hustle is real. Anyways, Sophy, imekuwa njema sana kupiga story na wewe na kujua mindset yako nyingine ilivyo kubwa kiasi gani. Asante sana kwa muda wako. Nafikiri next time pia tutapiga story nzuri kama hiyo.
Nishukuru na nikushukuru pia na wewe kwa time yako.
Thank you.
Yeah.
Ba, mi naitwa Sarafina Jerry na umemsikiliza my very own girl Sophy Amelowa, na umeona usijudge kitabu kwa cover lake bana. Umeona Sophy ana akili yake kubwa tu, ametulia, anaweza kafanya vitu vikubwa, ila nyewe mmezoea kujajijaji vitu mtandaoni, mnamuona kama akili yake haiko sawa. No, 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 no. Mtu yuko sawa, wa deals mumpe deals ndugu yetu hapa, kwa sababu kila kitu kinaenda sawa. So make sure unaenda pale Akachube Road Makumbusho ukachukue gari yako kama umefikia sehemu ambayo unahitaji kumiliki gari. Nenda pale kwa ndugu zetu Mtash Motors, lakini pia kama unataka kompyuta yako, accessories za kompyuta, basi make sure unawacheki ndugu zetu wanaitwa Webline Computers. Your girl Sarafina Jerry and Danny Danny, this is how we do. Bye bye.